Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.
Na kupelekwa Bugando. Sikuweza kupata taarifa. Nilipomtafuta Mama Mbata tena sikupata nafasi ya kupata namba yake ya simu. Nilisafiri na mimi niliomba maombi, sijui yalikuwa sahihi, lakini nadhani yalikuwa sahihi kwa sababu Mungu aliniongoza. Nikamsihi Mungu kwa ripoti ambayo nilielezwa na Mama Mbata kwamba hali yake si nzuri sana, lakini anahitaji watumishi wa Mungu. Kasema nimepigia wachungaji wengine, mmoja nimempata, mwingine simpati, lakini amesema anahitaji wachungaji. Sasa nikaomba nilikiwa huko safarini na nikiendelea kuomba, Mungu ninaomba umshikilie mtumishi wako, nimkute na tuonane tupate kuongea. Na niliporudi siku ya Ijumaa nikapata neema ya kwenda nikiwa na kijana Jose Fati Mtambalike nafanya, na niliagana na mchungaji kiongozi pale, mbia nakimbia kuona mgonjwa Sokoro huko Bugando, na baadaye ninakuja kwenye msiba huko kwa Mwanasodoka. Kwa neema ya Mungu nilienda nikamuona mtumishi wa Mungu Sokoro. Nilipofika alinitambua, akaniita Mchungaji Lugaila, nikaitika naam, nimefurahi kukuona. Nilipata nafasi ya kuzungumza na yeye, lakini neno moja ambalo alilisema, mchungaji, niko tayari kwa lolote lile ambalo Bwana atapenda kulifanya juu yangu. Hilo ndio lilikuwa neno ambalo alizungumza na mimi, na Jumamosi tukaamkia kwenye ratiba nyingine. Tukitoka huko jioni ndio tukapata habari ya kwamba ameitwa na Bwana. Ni neno ambalo lilikuwa ni la ujasiri kusema niko tayari kwa lolote atakalo Bwana. Lakini niseme baba mmoja ambaye alipata shida ya kukata tamaa katika maisha yake, amesumbuliwa na mke wake, watoto, ndugu, familia, akaona njia rahisi ya kupumzika ni kutafuta kamba na kujinyonga. Na kweli aliacha mji wake akatembea kwenda kwenye mwembe mkubwa ili ajinyonge mahali pale. Alipofika amepanda, akafunga kamba yake vizuri. Desturi ya mtu anayejinyonga na tabia yake huwa hawavai kamba ameangalia chini, ni lazima aangalie juu ili aivae vizuri. Sasa wakati anainua kichwa, amefunga kamba, amemaliza kwenye mti pale, anainua kichwa ili avae ile kamba, akaona nyoka aina ya koboko. Ametoa ulimi, anamwelekea.
Huyu baba ambaye amechukua uamuzi wa kufanya nini? Kujinyonga. Hebu piga picha. Aliendelea na zoezi lake la kujinyonga au alisitisha? Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwake alikuwa amekusudia, amenuia, ameweka mpango wa kwamba sasa nikapumzike, nijinyonge. Ni kweli alisitisha baada ya kuona nyoka alishuka bila utaratibu kutoka kwenye mwembe, bila kushika na kupata viboko vingi visivyo na utaratibu mpaka chini, na akavunjika tu mkono. Halafu pamoja na kuvunjika mkono hakusimama, alikimbia akaenda, hakukumbuka kuangalia wapi nyuma, hata kuwaza kamba yake. Zoezi lake la kujinyonga na kufa lilikomea pale. Hakuna mwanadamu ambaye ni jasiri mwenye utayari wa kusema sasa mimi ninataka kufa, na wala kifo hakizoeleki katika maisha yetu sisi wanadamu. Kila kinapotokea tunakuwa na huzuni, kila kinapotokea tunapata shida, kila tunapotokea tunataka kujua ni kwa nini. Lakini naomba niseme neno hili jioni ya leo kwako, kwangu, kwetu sisi sote. Wakati wote wa maisha yetu una Mungu. Wakati wote wa maisha yako, maisha yangu, una nani? Una Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, unajua kutambua, unapaswa kutambua, unapaswa kuelewa ya kwamba wakati wote wa maisha yako hauko kwenye mikono yako, hauko kwenye uweza wako, hauko kwenye nafasi ya kazi ulio nayo, hauko kwenye nafasi ya mafanikio ulio nayo, hauko kwenye nafasi ya elimu na maisha ulio nayo, bali uko kwenye nafasi ya mikono ya nani peke yake. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 11 na wa 12. Sikiliza maneno haya yanasema: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, sema nasi na neno hili, tuhudumie, nitumie mimi chombo chako kama upendavyo. Sante kwa sababu wewe utajidhihirisha kwa neno lako hili. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Ndugu zangu, nimezungumza kwamba wakati wote wa maisha yako, maisha yangu, maisha yetu sisi tulio hai, uko kwenye mikono ya Mungu. Mwandishi Sulemani anaandika kitabu hiki cha Mhubiri, miongoni mwa vitabu vingi alivyoviandika. Anaandika akiwa ni mzee, anaandika akiwa ameishi kwa raha zote za hapa duniani, Anaandika akiwa ameona wa anasa zote, na sasa anaandika kwa kudhihirisha kwamba namna ninavyoishi hapa duniani, wakati wangu, maisha yangu, kila hali niliyo nayo haiko kwenye uweza wangu, uko kwenye uweza wa mwingine. Na ndio maana anazungumza maneno haya katika hali kubwa kabisa, akisema maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Anajaribu kufunua picha iliyo wazi ya maisha yangu, ya maisha yako, ya maisha yetu. Hakuna anayejua ya kwamba atakufa wakati gani, atakufa lini, ni lini utaondoka katika dunia hii. Na kama tungekuwa tunajua, tungeweza kufanya maandalizi. Kama tungeweza kujua, tungeweza kuandaa watu na kusema wewe utasimama katika eneo hili na utatenda hili. Isipokuwa wachache huweza kufunuliwa habari ya kifo chake kinapofika, lakini hawezi kuambiwa itakuwa ni dakika hii, itakuwa ni siku hii, itakuwa ni wakati huu. Ni vile ambavyo anazungumza mtumishi wa Mungu huyu maneno mazito haya aliyoyaandika kwa Mhubiri kwamba maisha yetu yanaweza kuwa na kikomo, yanayofananisha ni sawa na samaki anavyoweza kunaswa na wavuvi wanapokwenda kuvua kule. Yule samaki hawezi kujua ya kwamba leo mvuvi atakuja kutandaza nyavu mahali hapa. Kama angejua huyo samaki kwamba leo kutatandazwa nyavu hapa, angehama ahamie eneo ambalo hawatatandaza nini nyavu. Lakini maisha yetu, kufa kwetu, kuhama katika dunia hii ambayo tunaambiwa sisi ni wageni, kuna siku tunaondoka, si mahali petu hapa na wala si mahali pa kuzoea. Hakuna anayejua ya kwamba ni lini utaondoka, ni tarehe ipi, ni dakika ipi, ni wakati upi, ni kipindi gani, isipokuwa tunapaswa kujua tu wazi ya kwamba sisi ni wageni katika dunia hii, kuna siku tutaondoka. Na wakati tulio nao wa maisha yetu uko kwenye mikono ya nani? Ya Mungu peke yake. Mhubiri anaendelea kuzungumza katika ile sura ya 8 mstari ule wa 7 na wa 8, anasema maneno yafuatayo. Anazungumza hivi, sikiliza, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hujui yatakayokuwako, kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Mstari ule wa 8 anasema, hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo juu ya roho yake aweze kuzuia roho isitwaliwe na Bwana, isipokuwa aliye na uwezo ni Mungu peke yake, aliyeniumba, aliyekuumba, aliyetuumba. Huyo ndiye mwenye uwezo wa roho tulizo nazo, wa uhai tulio nao, wa maisha tulio nayo. Hivyo tunapaswa kujiandaa na kusarenda, kujitoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati wowote, kwa sababu maisha yako, maisha yangu, roho yangu, roho yako, huna uwezo nayo. Labda nisaidiwe, mzee Nungwana upo? Selemani, si ndio umezeeka zeeka siku nyingi sana tangu uzaliwe na ukue. Mmeona eti mzee Simbila kuna duka la roho hapa duniani. Mtusaidie, kwa sababu nyinyi ni wazee wa siku nyingi, labda kuna mahala kuna kiwanda kinaunda roho. Sulemani mtumishi wa Mungu huyu anaongea maneno mazito. Hakuna mwenye uweza juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Mama, Baba, kijana, unapaswa utambue ya kwamba huna mamlaka juu ya kifo. Mwenye kifo ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyekuumba na ndiye alitamka, hakika mtafanya nini? Mtakufa. Baada ya anguko la dhambi la wazazi wetu wa kwanza, Adamu na nani? Na Eva. Na ndiyo maana tunashuhudia leo tunakufa, wanakufa vijana, wanakufa wazee, wanakufa mabinti, wanakufa watoto kwa sababu ya tamko. Haijalishi umeishi miaka mingapi, haijalishi una siku ngapi katika dunia hii, isipokuwa unapaswa utambue ya kwamba hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie hiyo roho, wala hakuna mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea. Waovu mpo? Simuitike. Waovu mpo? Walevi, wachawi, si uwe unasema nipo kama una title hiyo. Ni aibu na ni hasara kufia kwenye eneo lililo baya. Alafu wanashangaa kwa sababu kuna wachawi wanafanya biashara ya kuua watu, halafu na yeye haishi milele, badala yake na yeye anafanya nini? Anakufa. Una faida gani? Umeua roho na roho, hata upati ujira, upati faida, upati mafanikio, na matokeo yake hukumu yako ni kupenda katika ziwa liwakalo nini? Una faida gani? Uovu, Biblia inasema hautakuokoa. Mwongo, Biblia inasema hautakuokoa. Mzinzi na mlevi na mtukanaji, Biblia inasema hautakuokoa. Ni afadhali kujitoa kwa Yesu hata ukifaa. Inasema katika Warumi kwamba hata tukiishi tu mali ya nani? Ya Bwana. Hata kama tukifa bado ni wa thamani, ni mali ya nani? Ukifa huna Yesu, wewe ni mali ya Ibilisi. Ni lazima nikuchane live. Alafu mimi wanashangaa wale hasa walevi, utakuta mtu ameenda kukaa kwenye bia, hata ikimwagika mbwa anapita hawezi hata akanusa. Sijawahi kuona kesi mtu analalamika mbuzi wa nani nani wamekuja hapa wamesabangira pombe yangu, wamekunywa pombe. Wao wana uchaguzi katika maisha yao. Hawa ni wanyama, unazidiwa akili na mnyama. Kuna watu wanakimbia kwa waganga, wameweka mazindiko, wameweka kwenye milango, chini ya vitanda, kwenye kona, na kila akitaka kutoka kwenye nyumba lazima na tudawa tuchanganye kwenye mafuta ajipake. Ulinzi wa namna gani? Biblia inasema hakuna awezaye kuzuia siku ya kufa, ikifika imefanya nini? Yesu anakuhitaji wewe uliyewekwa hapa leo, unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu Sokoro Charles, yeye amelala, ametulia, yeye yuko mahala pazuri, amepokelewa, amemaliza, na wala hatuhubiri kwa ajili yake, tunahubiri kwa ajili yako, kwa sababu ni mkutano ulioitwa na Bwana kwa ajili ya wewe usikie na utengeneze maisha yako. Haleluya. Nikiwaomba wachungaji hapa wapitepite humo mlimokaa, wafanye pegesheni kidogo, si watakusanya hata gunia la hilizi hapa. Kuna watu wanatembea na hilizi kabriefcase kadogo, kila anakokwenda na nini, yaani ndiyo maisha yake, amekuwa mtumwa.
Mkristo mmoja mahala fulani, nisiseme, yawezekana akawa ni mjomba wako, kanichukia bure, kwa sababu imetengenezwa, anaivaa, anavaa na mkoti mrefu, ana kila siku anakwenda anatoa sadaka na hirizi yake ndani humo. Sasa siku ya siku anakwenda kutoa sadaka na hirizi imo ameivaa, kwa sababu anaoga nayo haivui. Kumbe kamba ilishaoza, yeye hana habari, anaenda kutoa sadaka na hirizi ikafanya nini? Halafu akaona shida kuichukua. Mchungaji alikuwa pale akamwambia, baba, beba mzigo wako uende. Kuna siku utawekwa hadharani. Kuna siku mambo yako yatafichuliwa. Nataka nikwambie mchana wa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utambue ya kwamba wakati wako, maisha yako ulionayo yako mikononi mwa Bwana. Hakuna aliye hodari, hakuna anayeshinda, hakuna anayefanya mafanikio kwa sababu ya uwezo au hekima yake, bali ni kwa nguvu na uwezo wa nani? Sijui ninasema na wewe. Sijui ninasema na wewe. Kiburi ni cha nini? Dharau ni ya nini? Kwa nini waone wengine hawafai? Kwa nini uchague watu? Kwa nini usiwasalimie wengine? Kwa nini utengeneze vikao kusumbua wengine na hatimaye ukutwe kwenye mauti ya namna hiyo? Usipate hata neema kama aliyoipata Sokoro ya kuita watumishi wa nani? Kwani unafikiri wote hufunuliwa namna hiyo? Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Ni Zaburi anazungumza hapo, nimalizie hapo. Zaburi 89 mstari wa 48. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, watoto wenzangu ambao mmemwamini Yesu Kristo, watoto wa Mungu mlioumbwa na Mungu. Anasema hivi, Zaburi hiyo ya 89 mstari wa 48 anasema, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Baunsa nani? Kila baunsa ana baunsa. Baunsa nani atakayeishi bila kuonja mauti? Uwe na cheo, wakati ukifika cheo kinafika nini? Uwe na mali, wakati ukifika mali zinafika nini? Uwe na nini, wakati ukifika kila kitu kinafika nini? Ni mwanaume gani? Tulimjua vizuri Sokoro. Tulijua alitupigia kinanda hapa. Tulijua ametupigia magita hapa. Tumejua ameenzi, ametumika na nyinyi wana makongolo miaka, ameimba, lakini leo amefanya nini? Amekuwa akiniita, njoo kwenye ofisi yetu hapa Barmedas uhubiri. Ninaenda pale ninahubiri Wahindi wale, anamuita mchungaji Bugota, tunaenda tunahubiri na huduma tunafanya hapo, na Wahindi na wengine wanamwamini Yesu Kristo hapo hapo tunahubiri neno la Mungu. Leo amenyamaza, hiyo huduma haitakoma kwa sababu alifanya na watu wameshuhudia, wataendelea kuokolewa kwa sababu matendo yake yanaendelea kunena. Haleluya. Wewe utanena na matendo gani siku ukifa? Leo tunashuhudia Sokoro alikuwa na nani, Sokoro alikuwa anatuita kwenda kuhubiri. Wewe utatuita kwenye vikao vya kusutana, ndio alama itakayosomeka. Vikao vya kuharibia wenzako maisha yao usiku na mchana. Utaacha alama gani? Sokoro amelala, alama anayoiacha, injili inaendelea kuhubiriwa, na hata leo tumekuwa tukiangalia hapo kwenye TV, anarushwa, watu wanasifu Sokoro akiongoza watu nyimbo, akifanya haya. Wewe utaachwa na alama ya namna gani? Watakusifu walevi wenzako. Jamaa alikuwa bingwa kwa kunywa, ni moja ya sifa nayo. Lakini kumbuka Biblia inasema ni mwanaume gani? Ni mwanaume gani Atakayeweza kujiokoa na nini? Na mauti. Elimu haiwezi, fedha haziwezi, madaraka hayawezi, kila kitu hakiwezi. Urembo na sura na namna ulio nayo haviwezi kukuokoa. Nataka nikwambie jina moja tu la Yesu Kristo ndiyo jina pekee lenye kuweza kukuokoa. Lipokee leo jioni ya leo uone baraka. Haleluya! Tengeneza, tengeneza maisha yako. Tengeneza, tengeneza maisha. Jiandae. Weka bajeti ya kufa. Hapo nimeongea, mmeniona huyu jamaa anaongea nini, mchungaji anaongea nini. Narudia tena, ninafunga semi. Weka bajeti ya kufanya nini? Siku moja utakufa, utaacha historia gani? Sokoro angefia kwenye baa, tungemleta hekaluni hapa. Na wengine wanaweza ukafia pabaya, ukakimbia kutoka huko kabla hujakata roho, ukaenda ukafika nyumbani ndio ukafa. Halafu wakaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu walikuwa wanajua unahudhuria kila siku kanisani humo, lakini kumbe tunafika tu tunaimba wimbo huo wa namba 14, sifa mwamba wenye imara wa kujificha huko mwamba huko huko tunakuweka, kumbe hata hauendi wapi? Mbinguni. Usifikiri kufanyiwa ibada ndio tiketi ya kukusalimisha kwenda wapi? Tengeneza maisha sasa. Wavutaji wa sigara mpo? Hilo ndio tatizo, mpaka midomo imebadilika rangi. Hata ukitupa kale kachuchu ka kipisi, hata kuku akipita hawezi kudonoa. Unazidiwa akili na ndege. Kuna wavutaji wa sigara hapa kwa sirisiri. Siku moja nilikutana na mzee wangu wa kanisa nikiwa natumika huko mission area. Nikiwa na kapikipiki kangu nimekapaki mahala pa. Halafu nikaanza kutembea kwa mguu, ninakatiza na mimi mitaani eneo lile. Sasa tunakutana kwenye kona ili upite kanjia kwa kichochoro ukuta na ukuta. Ninakwenda hivi kutokeza ni ili nikatokeze hapo kwenye duka la mshirika mwingine alikuwa ananiita niombee biashara yake. Huyu mzee wa kapikipiki nimekaacha kwingine, mzee wa kanisa nakutana naye anapumua moshi kama tuleni vaa. Nikarudi nyuma. Aliponiona akaitupa, nikamwambia baba, okota mzigo wako uendelee, hakuna matatizo. Na mimi nikamsalimia habari yako, nikaendelea na safari. Kuna siku utawekwa wazi. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Tengeneza nini? Tengeneza nini? Kwa nini? Kwa sababu wakati wako una Mungu. Wakati wa maisha yako wote una nani? Mungu hakukuumba uishi maisha haya unayoishi. Mungu hakutuumba tuishi maisha haya tunayoishi. Kuna wengine wamejaa chuki, kuna wengine wamejaa dharau. Mwishowe umedevelop, umetengeneza pressure, BP imekuteka kwa sababu ya uchungu ulionao. Huwezi ukaachilia, huwezi ukasamehe, umekuwa mtumwa. Kila leo kliniki. Kwa sababu gani? Una roho ya kutosamehe. Mwishowe uanguke njiani kwa sababu una roho ya kutofanya nini? Mungu anasema samehe na Baba yako wa mbinguni atafanya nini? Usiposamehe na yeye hawezi kukumbuka. Kuna siku utakufa. Weka bajeti katika maisha yako ya siku ya kufa. Haijalishi una rangi gani, haijalishi una umbo gani.
Kuna watu wamejirundikia mali za dhuluma, rushwa, utapeli, uongo. Utakufa, na ukifa hutaiona mbingu. Ni lazima nikwambie ukweli. Mungu anashughulika na wale ambao wameya mafuta, ajipake ulinzi wa namna gani? Biblia inasema hakuna awezaye kuzuia siku ya kufa, ikifika imefanya nini? Yesu anakuhitaji wewe uliyewekwa hapa leo, unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu Sokoro Charles, yeye amelala, ametulia, yeye yuko mahala pazuri, amepokelewa, amemaliza, na wala hatuhubiri kwa ajili yake, tunahubiri kwa ajili yako, kwa sababu ni mkutano ulioitwa na Bwana kwa ajili ya wewe usikie na utengeneze maisha yako. Haleluya. Nikiwaomba wachungaji hapa wapitepite humo mlimokaa, wafanye pegesheni kidogo, si watakusanya hata gunia la hilizi hapa. Kuna watu wanatembea na hilizi kabriefcase kadogo, kila anakokwenda na nini, yaani ndiyo maisha yake, amekuwa mtumwa. Mkristo mmoja mahala fulani, nisiseme, yawezekana akawa ni mjomba wako, kanichukia bure, kwa sababu imetengenezwa, anaivaa, anavaa na mkoti mrefu, ana kila siku anakwenda anatoa sadaka na hilizi yake ndani humo. Sasa siku ya siku anakwenda kutoa sadaka na hilizi imo ameivaa, kwa sababu anaoga nayo haivui. Kumbe kamba ilishaoza, yeye hana habari, anaenda kutoa sadaka na hilizi ikafanya nini? Halafu akaona shida kuichukua. Mchungaji alikuwa pale akamwambia, baba, beba mzigo wako uende. Kuna siku utawekwa hadharani. Kuna siku mambo yako yatafichuliwa. Nataka nikwambie mchana wa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utambue ya kwamba wakati wako, maisha yako ulionayo yako mikononi mwa Bwana. Hakuna aliye hodari, hakuna anayeshinda, hakuna anayefanya mafanikio kwa sababu ya uwezo au hekima yake, bali ni kwa nguvu na uwezo wa nani? Sijui ninasema na wewe. Sijui ninasema na wewe. Kiburi ni cha nini? Dharau ni ya nini? Kwa nini waone wengine hawafai? Kwa nini uchague watu? Kwa nini usiwasalimie wengine? Kwa nini utengeneze vikao kusumbua wengine na hatimaye ukutwe kwenye mauti ya namna hiyo? Usipate hata neema kama aliyoipata Sokoro ya kuita watumishi wa nani? Kwani unafikiri wote hufunuliwa namna hiyo? Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Ni Zaburi anazungumza hapo, nimalizie hapo. Zaburi 89 mstari wa 48. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, watoto wenzangu ambao mmemwamini Yesu Kristo, watoto wa Mungu mlioumbwa na Mungu. Anasema hivi, Zaburi hiyo ya 89 mstari wa 48 anasema, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Baunsa nani? Kila baunsa ana baunsa. Baunsa nani atakayeishi bila kuonja mauti? Uwe na cheo, wakati ukifika cheo kinafika nini? Uwe na mali, wakati ukifika mali zinafika nini? Uwe na nini, wakati ukifika kila kitu kinafika nini? Ni mwanaume gani? Tulimjua vizuri Sokoro. Tulijua alitupigia kinanda hapa. Tulijua ametupigia magita hapa. Tumejua ameenzi, ametumika na nyinyi wana makongolo miaka, ameimba, lakini leo amefanya nini?
Amekuwa akiniita, njoo kwenye ofisi yetu hapa Barmedas uhubiri. Ninaenda pale ninahubiri Wahindi wale, anamuita mchungaji Bugota, tunaenda tunahubiri na huduma tunafanya hapo, na Wahindi na wengine wanamwamini Yesu Kristo hapo hapo tunahubiri neno la Mungu. Leo amenyamaza, hiyo huduma haitakoma kwa sababu alifanya na watu wameshuhudia, wataendelea kuokolewa kwa sababu matendo yake yanaendelea kunena. Haleluya! Wewe utanena na matendo gani siku ukifa? Leo tunashuhudia Sokoro alikuwa na nani, Sokoro alikuwa anatuita kwenda kuhubiri. Wewe utatuita kwenye vikao vya kusutana, ndio alama itakayosomeka. Vikao vya kuharibia wenzako maisha yao usiku na mchana. Utaacha alama gani? Sokoro amelala, alama anayoiacha, injili inaendelea kuhubiriwa, na hata leo tumekuwa tukiangalia hapo kwenye TV, anarushwa, watu wanasifu Sokoro akiongoza watu nyimbo, akifanya haya. Wewe utaachwa na alama ya namna gani? Watakusifu walevi wenzako. Jamaa alikuwa bingwa kwa kunywa, ni moja ya sifa nayo. Lakini kumbuka Biblia inasema ni mwanaume gani, ni mwanaume gani atakayeweza kujiokoa na nini? Na mauti. Elimu haiwezi, fedha haziwezi, madaraka hayawezi, kila kitu hakiwezi. Urembo na sura na namna ulio nayo haviwezi kukuokoa. Nataka nikwambie jina moja tu la Yesu Kristo ndiyo jina pekee lenye kuweza kukuokoa. Lipokee leo jioni ya leo uone baraka. Haleluya! Tengeneza, tengeneza maisha yako, tengeneza, tengeneza maisha, jiandae, weka bajeti ya kufa. Hapo nimeongea, mmeniona huyu jamaa anaongea nini, mchungaji anaongea nini. Narudia tena, ninafunga semi, weka bajeti ya kufanya nini? Siku moja utakufa, utaacha historia gani? Sokoro angefia kwenye baa, tungemleta hekaluni hapa. Na wengine wanaweza ukafia pabaya, ukakimbia kutoka huko kabla hujakata roho, ukaenda ukafika nyumbani ndio ukafa. Halafu wakaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu walikuwa wanajua unahudhuria kila siku kanisani humo, lakini kumbe tunafika tu tunaimba wimbo huo wa namba 14, sifa mwamba wenye imara wa kujificha huko mwamba huko huko tunakuweka, kumbe hata hauendi wapi? Mbinguni. Usifikiri kufanyiwa ibada ndio tiketi ya kukusalimisha kwenda wapi? Tengeneza maisha sasa. Wavutaji wa sigara mpo? Hilo ndio tatizo, mpaka midomo imebadilika rangi. Hata ukitupa kale kachuchu ka kipisi, hata kuku akipita hawezi kudonoa. Unazidiwa akili na ndege. Kuna wavutaji wa sigara hapa kwa sirisiri. Siku moja nilikutana na mzee wangu wa kanisa nikiwa natumika huko mission area. Nikiwa na kapikipiki kangu nimekapaki mahala pa. Halafu nikaanza kutembea kwa mguu, ninakatiza na mimi mitaani eneo lile. Sasa tunakutana kwenye kona ili upite kanjia kwa kichochoro ukuta na ukuta. Ninakwenda hivi kutokeza ni ili nikatokeze hapo kwenye duka la mshirika mwingine alikuwa ananiita niombee biashara yake. Huyu mzee wa kapikipiki nimekaacha kwingine, mzee wa kanisa nakutana naye anapumua moshi kama tuleni vaa. Nikarudi nyuma.
Aliponiona akaitupa, nikamwambia baba, okota mzigo wako uendelee, hakuna matatizo. Na mimi nikamsalimia habari yako, nikaendelea na safari. Kuna siku utawekwa wazi. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Tengeneza nini? Tengeneza nini? Kwa nini? Kwa sababu wakati wako una Mungu. Wakati wa maisha yako wote una nani? Mungu hakukuumba uishi maisha haya unayoishi. Mungu hakutuumba tuishi maisha haya tunayoishi. Kuna wengine wamejaa chuki, kuna wengine wamejaa dharau. Mwishowe umedevelop, umetengeneza pressure, BP imekuteka kwa sababu ya uchungu ulionao. Huwezi ukaachilia, huwezi ukasamehe, umekuwa mtumwa. Kila leo kliniki. Kwa sababu gani? Una roho ya kutosamehe. Mwishowe uanguke njiani kwa sababu una roho ya kutofanya nini? Mungu anasema samehe na Baba yako wa mbinguni atafanya nini? Usiposamehe na yeye hawezi kuku. Kumbuka kuna siku utakufa. Weka bajeti katika maisha yako ya siku ya kufa. Haijalishi una rangi gani, haijalishi una umbo gani. Kuna watu wamejirundikia mali za dhuluma, rushwa, utapeli, uongo. Utakufa, na ukifa hutaiona mbingu. Ni lazima nikwambie ukweli. Mungu anashughulika na wale ambao wameyatoa maisha yao kwa Bwana. Ni mwanaume gani atakayeweza kuishi asione mauti? Mwanamke gani? Kijana gani? Baba gani? Mwanaume gani? Bausa gani? Kila bosi ana bosi wake. Bosi wa uhai wetu ni Baba wa mbinguni, Bwana wa mabwana. Haleluya! Simpigeni makofi. Huyo tu ndiye anaye control maisha yako, anajua unakopita, unakokwenda. Mpe maisha leo. Simama kwa miguu yako miwili, tusimame. Yule baba alipanga kujinyonga ili apumuzike, akakutana na koboko. Maisha ya kujinyonga yakaishia wapi? Pale. Kuna watu mna mambo mengi, kuna watu mna mizigo mingi, kuna watu mna mateso. Jioni ya leo, kupitia mkutano huu ulioitwa na Mungu, kupitia kifo cha mtumishi wa Mungu Sokoro, tengeneza maisha yako ili utengeneze historia, ubaki kusema kama alivyosema yule mtumishi katika kifo cha mfalme nani? Uzia, nalimwona nani? Bwana. Nataka niombe na watu wanaotamani maisha yao kuyaweka mikononi mwa Bwana jioni ya leo, wanaosema kweli leo ninahitaji nihusiane na Mungu wangu upya, ninahitaji kumkaribisha Bwana Yesu katika maisha yangu, ili siku ikifika inikute nikiwa sawa. Nyosha mkono wako tuombe pamoja. Asante mnaonyosha, nyosha tu, usione shida. Nyosha tu vizuri, unayetamani hivyo kabisa kabisa, nyosha tu tuombe pamoja. Lakini ninatamani nikuombe uje tuombe hapa. Uliyenyosha usiogope, njoo tu, njoo tu, njoo tu tuombe pamoja hapa. Tembea tu uje, tembea tu uje, usione shida.
Tembea tu, angalia maisha yako, angalia njia zako, tembea tuje tuombe. Usione shida. Uhai wetu, uzima wetu una Bwana peke yake. Wewe uliye na njia za ovyo ovyo, wengine wameingia kanisani kujificha humo, lakini ni wachawi. Njoo kwa Bwana Yesu atakuweka wazi. Usinipite Mwokozi, Baba nisikie unapodhuru, unapozuru wengine, Baba usinipite. Yesu, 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 oh Yesu, naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Baba usinipite. Kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema, Baba na kitazama haya magoti, magoti napiga pale, mimi nisamehewe. Yesu, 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 Yesu. Wachungaji ni waombe, tuje tuzunguke watu hawa tuwaombe. Karibuni wachungaji na wainjilisti. Unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Baba usinipite. Yesu, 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 oh Yesu, naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Baba usinipite. Funika macho yako tuombe. Wachungaji, tunaweza kuinua mikono yetu kwa ajili ya watu hawa, lakini una nafasi kuja tuombe pamoja huko uliko. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu uliye wa uzima, Mungu uliye na nguvu, Mungu unayeokoa, Mungu unayebariki, Mungu unayepokea watu, tunakuja mbele zako wakati huu na kipindi hiki, tunakuheshimu wewe ambaye huna kabila, wewe ambaye huna rangi, wewe ambaye huna taifa, wewe ambaye ni Mwokozi, wewe ambaye ni mkombozi, wewe ambaye unashughulika na uhai wetu. Mbele yako tunakuja na watoto wako hawa, watumishi wako, tumeinua mikono kwa ajili yao. Baba, unawajua. Baba, unaelewa mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo tunawaleta kwako Baba, uwapokee Baba, uwahudumie Baba, uwasamehe Baba, uwasafishe Baba, uwafinyange, kwa sababu wamekubali kuja kwako. Shughulika na maisha yao ya siku kwa siku, shughulika na uhai wao, shughulika na kazi zao, shughulika na njia zao, Ninawainua, ninawainua, nawapeleka pale Kalvari, mahala pa ushindi, mahala pa uzima, mahala pa neema, mahala pa nguvu, mahala pa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, usiwapite wa baba hawa, usiwapite vijana hawa, usiwapite wa mama hawa, usiwapite watoto wako hawa. Shughulika na mioyo yao, shughulika na maisha yao, shughulika na uzima wao, walinde siku ya leo, waone neema yako siku ya leo, waone furaha yako siku ya leo, waone pumziko lako siku ya leo, waone utukufu wako, uwe pamoja na wao. Mungu ninakuheshimu, Mungu ninakuinua, Mungu unaweza, Mungu una nguvu, Mungu usiyeshindwa. Ninakusihi sana, uwapokee watoto wako hawa, uandike katika kitabu chako cha uzima, futa majina yao katika kitabu cha hukumu. Baba, shughulika na wao. Baba, watembeze wewe. Baba, wainue wewe. Baba, washike na mkono wako. Wewe ni msaada, wewe ndiye unayetia nguvu, wewe ndiye unayetuokoa, wewe ndiye uliye na uhai wetu, wewe ndiye uliye tumaini letu. Tunajiachilia kwako, wasaidie watoto wako. Sante kwa uweza wako, sante kwa neno lako Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya watoto wako hawa. Shughulika na kila mmoja aliyesikia neno lako, ambaye umekusudia jioni ya leo. Wewe mwingine umeogopa kunyosha mkono wake na kuja mahali hapa. Bwana, utasema naye akiwa nyumbani, utasema naye usiku wa leo, utasema naye akiwa njiani, utasema naye mahala popote atakapokuwa, utasema naye kwa uweza na mamlaka yako. Sante Mungu uliye hai. Tunaomba Mungu wafungue watoto wako waliofungwa na nguvu za giza, wanaotumikishwa na shetani, wanaoendeshwa na nguvu za mapepo, majini, laana na mikosi. Katika jina la Yesu tunatangua, tunakemea nguvu za mizimu, kila kitu kibaya kwa jina la Yesu Kristo havitakuwa na nafasi. Baba, huisha mioyo yao, huisha roho zao, huisha, kwa sababu uhai wetu uko mikononi mwako. Karibu Baba Mchungaji Bugota, ubariki watu hawa.
Mungu uliye mkuu, uliyemleta Bwana wetu Yesu kwa ajili ya kuwahesabia haki wote wenye mwili, na kama neno lako lilivyo neno la mtumishi wako, na kwa ajili ya watu hawa, e Mungu mwenye rehema, asante kwa sababu utakutana na maisha yao, umeshakutana na maisha yao, na endelee kuwabariki Bwana kwa ajili ya wito mkuu uliowaitia hapa duniani. Watembee pamoja na wewe, na kwamba Mungu katika kila uamuzi shughulika pamoja na kila mtu. Tunakushukuru kwa neno lako, na ubariki watu wako hawa wanapoendelea kutumikia, wanapoendelea kukuhofu wewe, wanapoendelea kuishi hapa katika uso wa dunia hii, wakijua hata mwisho wa maisha utakapofika, Baba Mtakatifu, maisha yao yatakuwa mahali palipo na usalama. Uwabariki, na tunakushukuru kwa neno lako na mtumishi wako na kwa mkutano huu. Endelea kuleta faraja kwa ajili ya tukio hili la msiba. Tunajua ndugu yetu ulishamuita, lakini katika tukio kama hili iwe ni wakati wa kumsikiliza Mungu na kuona utukufu wa Bwana. Baba, asante na tunakushukuru, maana tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Tumpigie Bwana makofi. Niseme Mungu awabariki. Wakamate wachungaji mikono. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mchungaji, mwakamate mikono. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Mungu awe na nyinyi. Baraka za Bwana ziwe pamoja na nyinyi. Mungu awainue. Mungu awainue. Mungu awabariki.
Mungu awatie nguvu, Mungu ahusike nanyi, Mungu awatendee, Mungu ajidhihirishe. Asante sana. Nitaomba baada ya hapa, kama kuna watu wanatamani kukutana na watumishi wa Mungu, tuko mahali hapa, tafadhali usiogope, njoo tuzungumze kama una jambo la kusema. Bwana wabariki. Asanteni kunisikiliza.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na. Neno la Mungu limepita katikati mwetu. Shukuru sana Mchungaji Ebo.
Kiukweli Mwalimu Sokoro naweza kusema yeye ndo aliyenipokea Barmedas. Siku ya kwanza anafika, yeye ndo aliyenipokea, na baada ya hapo alikuwa akinihusia mambo mengi sana ya kufanya. Tofauti na kuwa alikuwa mwajiri wangu, pia alikuwa ni kama mshauri. Ukikosea anakuambia hapo hapo. Na yani alikuwa hivyo, alikuwa habagui mtu yani.
Mwalimu Sokoro ulikuja kumfahamu ulivyofika Barmedas au ulimfahamu hapo kabla?
Nilianza kumfahamu kabla, nilikuwa tu nikifuatilia Barmedas kabla. Alikuwa na kipindi chake kile cha usiku, watu wanapiga simu live, wanaomba wimbo, anawapigia kinanda. Nilikuwa nafurahi sana. Manake jinsi ambavyo alikuwa yeye akitangaza ni tofauti sana. Yani unaweza ukawa unaangalia kipindi yani ukawa unafurahi tu mwenyewe yani.
Ni kitu gani ambacho Sokoro amekifanya wewe kama wewe binafsi huwezi kukisahau?
Kwa kweli kitu ambacho sitakisahau, Mwalimu Sokoro wakati tulikuwa tukiwa na meeting ofisini au tukiwa na kikao chochote tu, tukifika ofisini asubuhi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusali. Na katika ibada alikuwa habagui kwamba wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo. Alichokuwa anafanya, kama mko dini tatu au nne tofauti, kila dini ataita mtu mmoja. Na mara ya mwisho naenda kumuona Bugando, tukawa tumesoma pale dua na nini, akaniambia katika watu ambao wamekuja kuniona, wewe ni mtu wa kwanza ambaye umeomba kwa Kiislamu. Kwa hiyo akawa amenihusia pale, endeleeni kufuatilia misingi ile ambayo tulikuwa tunafanya, kuomba dua pamoja, msibaguane na mpendane, watangazaji wa Barmedas. Yani ni hayo tu, sina.
Naomba urudie hayo maneno, uambie sasa watangazaji wa Barmedas Sokoro alikuambia nini uwafikishie.
Tayari nimeshawafikishia.
Yarudie, wengine walikuwa hawajakaa vizuri.
Sokoro alidai kwamba katika kazi msingi imara, mnapokuwa watu wengi lazima mpendane. Kwa hiyo alisema mpendane, msibaguane, mfanye kama ambavyo mimi nilikuwa nafanya. Hakubagua dini yani, mkiwa kwenye kikao na nini, yani yeye dini zote. Na alikuwa kwa mfano tunafunga kikao, anapita kwa kila mtu anamuombea. Na anasisitiza sitaomba peke yangu, na Waislamu watoke waombe, na Wahindi wanatoka wanaomba, yani ili mradi tu yani kuweka amani na upendo katika kampuni yetu.
Asante sana Aisha. Ni mtangazaji wa kipindi cha Nakshi Nakshi huyo Isha Ramadhani akimwelezea Mwalimu Sokoro yeye kama yeye jinsi anavyomfahamu, na kwa bahati nzuri yeye alipata bahati ya kupewa ujumbe akaweza kuwafikishia watangazaji wenzake na wafanyakazi wengine wote wa barmedas.tv kuweza kufanya. Ninaamini watangazaji na wafanyakazi wa barmedas.tv ujumbe huu umetufikia, nikiwemo mimi mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo watu wanamzungumzia Mwalimu Charles Sokoro, ambaye siku hii ya leo tumefanya ibada katika maeneo ya kanisa la AIC kwa ajili ya Mwombea marehemu aweze kupumzika kwa amani na mazishi yake yatafanyika kesho. Mtazamaji, ni kupeleke studio hivi sasa kwa ajili ya matangazo, alafu tukirudi nitakwambia nini kinaendelea. Okay, mtazamaji, naona muda umetutupa mkono sana, kwa hiyo naomba nikuage tu kabisa. Nitaka nikuage tukirejea, lakini naambiwa hapa kwamba muda umenitupa mkono. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa barmedas.tv. Ninathamini mchango wako, ninathamini, najua umetutia moyo kwa namna moja ama nyingine, wewe kama mwanafamilia wa barmedas.tv katika kipindi.
Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.